Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu niache maneno ya utangulizi kwa kuwa yameshatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Naomba nitumie fursa hii pia kipekee, Mheshimiwa Spika, kuwatakia heri ya mwaka mpya wa Tanzania wote, lakini na wanawake walioniamini mkoa wa Kilimanjaro na wanawake Tanzania nzima. Lakini Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Spika kipekee mume wangu kwa kunivumilia na kunisaidia majukumu yangu kipindi chote hichi ambacho ninakuwepo hapa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nielekee kwenye mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria mbili ambazo ni sheria ya gharama ya uchaguzi sura ya 278 na sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Kwa ujumla, marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hizi yanalenga kuimarisha demokrasia, utawala bora na masuala ya kijinsia ndani ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu tatu, ambapo sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria zinapendekezwa kurekebishwa katika sehemu zake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria zinapendekezwa kurekebishwa katika sehemu husika. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria za gharama za uchaguzi sura ya 278 kifungu cha 7 kinarekebishwa ili kuondoa takwa la wagombea kuwasilisha taarifa kuhusu timu ya kampeni kwa mkurugenzi wa halmashauri, katibu tawala wa wilaya na afisa mtendaji kata, na badala yake ziwasilishwe kwa msimamizi wa uchaguzi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa taarifa hizo zinawasilishwa kwa watu sahihi, kwa kuwa si mara zote mkurugenzi wa halmashauri na katibu tawala wa wilaya wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kifungu cha 9 kinarekebishwa kwa kuboresha utaratibu wa kuchukua na kuwasilisha fomu za tamko la gharama za uchaguzi ili fomu hizo zichukuliwe kwa msimamizi wa uchaguzi wakati mtiania anachukua fomu za kuomba uteuzi na kuwasilishwa wakati wa kurejesha fomu za uteuzi. Lengo la marekebisho haya ni kutoa muda wa kutosha kwa msajili wa vyama vya siasa kupitia taarifa zinazowasilishwa na watiania kuhusu gharama wanazokusudia kutumia katika uchaguzi kabla hawajaanza shughuli za kampeni. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka sharti kwa vyama vya siasa kuwa na mwongozo wa uchaguzi ndani ya vyama na mfumo wa kuwapata wagombea wake, ikiwemo wagombea wa nafasi za viti maalum vya wabunge na madiwani wanawake. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13 kinapendekezwa kurekebishwa ili kutenganisha muda wa mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi za kidini na asasi za kiraia kuwasilisha kwa msajili taarifa za gharama zinazotumika katika shughuli za uchaguzi wakati wa uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo. Lengo la marekebisho haya ni kupunguza muda wa kuwasilisha taarifa hizo kipindi cha uchaguzi mdogo, kwa kuwa kipindi hicho shughuli zinakuwa chache ikilinganishwa na kipindi cha uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 18(2) kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha muda wa kuwasilisha taarifa za mapato na matumizi ya gharama za uchaguzi wakati wa uchaguzi mdogo. Lengo la marekebisho haya ni kutenganisha muda wa kuwasilisha taarifa hizo wakati wa uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo, kwa kuwa chama cha siasa hakiwezi kusubiri miezi 6 ndipo kiwasilishe taarifa ya gharama za uchaguzi panapokuwa na uchaguzi mdogo. Aidha, kifungu hicho kinarekebishwa pia ili kuondoa sharti la vyama vya siasa kuwasilisha stakabadhi halisi za matumizi ya gharama za uchaguzi kwa msajili wa vyama vya siasa ili stakabadhi hizo zibaki kwenye vyama kwa ajili ya ukaguzi wa hesabu. Mheshimiwa Spika, jedwali la 3 linapendekezwa kurekebishwa ili kuzingatia masuala ya usawa wa jinsia na ujumuishwaji wa makundi maalum. Mheshimiwa Spika, Hapa kipekee tuendelee kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, tangu kuanzishwa kwa vyama vingi ni mara ya kwanza tutakuwa na sera hii mahususi kwa ajili ya ujumuishwaji. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu inapendekeza kurekebisha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kifungu cha 3 kinarekebishwa kwa kuboresha tafsiri ya misamiati chama cha siasa na kuongeza tafsiri ya misamiati mingine iliyotumika katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa misamiati iliyotumika katika sheria inakuwa na maana iliyokusudiwa. Kifungu cha 6A kinapendekezwa kurekebishwa ili kuuwezesha mkutano mkuu wa chama cha siasa kukasimisha jukumu lake la kuteua mgombea wa urais wa Zanzibar. Lengo la marekebisho haya ni kuruhusu uteuzi wa mgombea wa urais wa Zanzibar kufanywa na halmashauri kuu ya chama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6C kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka adhabu kwa chama cha siasa kitakachomruhusu mtu ambaye si raia wa Tanzania kushiriki katika mchakato wa kufanya maamuzi ndani ya chama husika. Lengo la marekebisho ni kukomesha vitendo vya watu wasio raia kuingilia katika maamuzi ya vyama vya siasa, kwa kuwa kwa sasa sheria inaweka katazo lakini hakuna adhabu. Aidha, serikali inapendekeza ibara ya 11 ifanyiwe marekebisho ili kuweka ukomo wa chini wa adhabu inayopendekezwa kwa kosa husika kama ilivyobainishwa katika aya A ya jedwali la marekebisho. Pia sheria inapendekeza kuongeza masharti mapya katika muswada kwa lengo la kuondoa jinai kwenye makosa ya jumla kama ilivyobainishwa katika aya B na D ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka takwa kwa chama cha siasa kuwasilisha nakala ya kanuni zake wakati wa maombi ya usajili wa muda. Lengo la marekebisho haya ni kumpa msajili fursa ya kujiridhisha endapo kanuni hizo zimezingatia masharti ya sheria. Kifungu hicho kinarekebishwa pia ili kuweka sharti kwa chama cha siasa kutoruhusu wanachama wake kufanya kitendo chochote kitakachohatarisha usalama wa nchi. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa vyama vya siasa vinavyosajiliwa ni vile vinavyozingatia sheria, kanuni na taratibu mbalimbali kwa maslahi mapana ya nchi. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 10C kinapendekezwa kuongezwa ili kubainisha nyaraka ambazo chama cha siasa kinapaswa kuwa nazo wakati wote. Miongoni mwa nyaraka hizo, Mheshimiwa Spika, ni sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalum, kanuni za fedha na usimamizi wa mali za chama na kanuni za uteuzi wa wagombea na uchaguzi wa viongozi wa chama. Marekebisho haya yanalenga kuhakikisha kuwa chama cha siasa kinaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia, utawala bora, jinsia na kanuni ambazo kimejiwekea. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 kinapendekezwa kurekebishwa ili kubainisha kuwa maandamano ya vyama vya siasa yatafanyika kwa kuzingatia sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura ya 322. Lengo la marekebisho haya ni kuianisha masharti ya kifungu cha 11 na masharti ya sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi ambayo imeainisha utaratibu wa kuzingatiwa kabla na wakati wa kufanya maandamano au mikutano ya hadhara. Kifungu cha 11A kinarekebishwa ili kuviruhusu vyama kushirikiana hata wakati wa uchaguzi mdogo kwa kuzingatia masharti yaliyomo katika sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13A kinapendekezwa kurekebishwa ili kumtaka mtu yoyote kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa pale anapogundua kuwa mtu mwingine ametenda kosa au anakusudia kutenda kosa lolote chini ya sheria ya vyama vya siasa. Lengo la marekebisho haya ni kuzuia utendaji wa makosa na kuhakikisha hatua zinachukuliwa dhidi ya mtu anayekiuka masharti ya sheria ya vyama vya siasa kwa kumlinda mtoa taarifa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka sharti kuwa mgawanyo wa ruzuku utafanywa kwa kuzingatia pia matokeo ya uchaguzi mdogo. Lengo la marekebisho haya ni kuruhusu fedha za ruzuku kugawanywa kwa vyama vya siasa kwa kuzingatia idadi ya kura za ubunge na idadi ya wabunge na madiwani ambao chama cha siasa kinao kwa wakati husika, badala ya kura za wabunge na idadi ya wabunge na madiwani ambao chama kilipata wakati wa uchaguzi mkuu pekee. Mheshimiwa Spika, vifungu vya 19, 20 na 21E vinapendekezwa kurekebishwa ili kuianisha masharti Kuhusu kusitishwa au kufutwa kwa usajili wa chama cha siasa na zuio kwa mwanachama kushiriki katika shughuli za siasa. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa masharti ya vifungu hivyo yanaakisi maana iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, jedwali la tatu linapendekezwa kuongezwa ili kuainisha masuala ambayo chama cha siasa kitapaswa kujumuisha katika sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalum. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ushiriki wa wanawake na makundi maalum katika shughuli za siasa ndani ya vyama vya siasa. Aidha, serikali inapendekeza kufanya marekebisho ya ibara ya 21 ya muswada kwa lengo la kuvitaka vyama vya siasa kuweka katika sera zao za jinsia na ujumuishi wa makundi maalum tamko kuhusu uzingatiaji wa jinsia katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya vyama kama ilivyoainishwa kwenye aya hii ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, ninaomba nitumie fursa hii pia kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Jenista kwa malezi na kwa namna ambavyo anaendelea kunipa fursa ya kujifunza uongozi. Lakini ninaomba Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu liujadili muswada huu pamoja na marekebisho yake na kuupitisha katika hatua ya kusoma kwa mara ya pili na ya tatu na hatimaye kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.